Fizinews24, Fizinews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24, Fizi News 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Ujambo mpenzi mtazamaji wa Fizinews24 TV. Fizinews24 TV ni TV ambayo inapatikana mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tukiwa katika mji wa Baraka. Mpenzi mtazamaji, na kukaribisha kuweza kufuata taarifa ya habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Msomaji wako ni mimi Safari Almasli Metinoir. Naomba unitegee sikio na kunipa macho mwanzo hadi mwisho wa taarifa hii ya habari, nasema karibu.
Fizi News 24, Fizi News 24, média d'information en temps réel.
Tuanzie na hapa katika mji wa Baraka, mpenzi mtazamaji, ambako uongozi wa Radio Kivu umetaja kupokea kwa mikono miwili msaada wa nguo za kazi au gilet toka kwa mbunge wa taifa mchaguliwa wa tarafa Fizi TH. Msaada huo umetolewa Ijumaa ya tariki 23 Agosti 2024 ndani ya mji wa Baraka. Kwake Martin Nguza, mkuu kiongozi wa chama cha kisiasa cha Pose mjini Baraka, pia msimamizi wa harakati za ugabizianaji wa nguo hizo kwenye redio mbalimbali za mji wa Baraka na tarafa Fizi, amesema ni katika ule mpango wa kutekeleza ahadi yake kwa waandishi habari ambao wanajitolea kwa ajili ya kuhabarisha jamii. Huyu hapa anaeleza, tumsikilize.
Lengo ni kutimiza ahadi ya Honorable Chakubuta Mfaume Magufuli wa Fizi aliyoitangaza ama aliyoitamka kwamba kuna ka donation ambako alipashwa kuwapatia na ndio leo tumekuja kukatimiza. Gilet zenye ziko very much smart, mzuri sana, mtu akiona anasikia mzuri, na yule mwenye amevaa anajisikia kuna confidence. Unajua mtu anafanana kitu, huu msaada unafaa kwa sababu unawafanana. Mfano kwenye mpira lazima wachezaji wawe na mayo, wawe na kitu iko tofauti na watu wengine, na mtu akimuona amevaa mayo anajua directement ke ule mtu ni mchezaji. Kwa mantiki hiyo ndio sababu mkivaa inawapatia utambulisho. Hata usipotamka mtu atajua yule ni journalist.
Kuna baadhi ya redio ambazo zimekosa, mna ujumbe gani kwao?
Sisi hatunaga ubaguzi. Sitasema moja kwa moja kutokana na kukosa kwao ama watazipata vipi, lakini atakapopata habari Mheshimiwa Honorable Chakubuta Mfaume, nina uhakika nao pia atawakumbuka kama vile ambavyo wamekumbuka wenzetu wenye wamepata. Ni vizuri sana kwa hii sekta ya habari kufanya kile ambacho kinawahusu hasa katika nyakati tofauti tofauti. Kwanza tunawashukuru wao kukubali msaada wetu, kwa sababu unaweza kuleta msaada ukakuwa rejete, lakini kwa neema ya Mungu, kwa ushirikiano wa sisi na wao, wamepokea msaada wetu. Kwa maana hiyo tunasema asante kwanza, sisi tunashukuru kwa wao kupokea msaada wetu na mfanye kazi kama inavyostahili.
Upande wa uongozi wa Radio Kivu umesema msaada huo umekuja kwa muda mwafaka na utasaidia kwa kiwango kikubwa kufanya kazi vema. Lubunga Bakwa la Voix Tombwe ni moja kati ya viongozi wa Radio Kivu, ameonyesha hapa furaha yake.
Ni kupitia mitandao ya kijamii ndo tumesikia habari kwamba kuna zawadi ambayo mbunge mchaguliwa wa tarafa la Fizi Mheshimiwa Chakubuta TH kwamba ameleta nguo za kazi za waandishi wa habari. Sasa tulikuwa hatujaamini kwa sababu tulikuwa hatujaiona, lakini ilipofika leo ametuma ujumbe wake kwenye ofisi ya RGFI na kuleta ule msaada ambao ameletea watangazaji na tukaupokea kwa furaha kubwa. Kwetu sisi ilikuwa surprise, sababu mtu anapokuletea kitu wakati ulikuwa umpe ombi ya kumuomba na analeta tu kwenu, ni ishara tosha kwamba anawajali. Ni kwamba Mheshimiwa mbunge TH anajali kwanza watangazaji wa Fizi, sasa kwamba si vema wewe wanaenda katika matere bila kuwa na nguo za kazi. Hilo tumeshukuru na tumeomba kwamba wengine waige ule mfano. Si kwamba mpaka tuombeombe tupigepige kelele tusaidie tusaidie ndo uje usaidie. Hapana. Leo TH amesaidia nguo za kazi, mwingine anaanza na kwamba no, watangazaji wa Baraka wana maemetere, sijui anaweza leta vingine na vitasaidia. Tusikuwe na ile tabia ya kutaka kuombwa. Wabunge ni wengi, si TH tu, mwingine Anaweza fanya vingine vizuri na tutafurahi tu. Tunaomba akumbuke pia ma media en ligne, sababu media ni nyingi. Amechagua tu zile media FM za FM FM, akasahau media en ligne, lakini walipopana malalamiko akasema kwamba alikuwa ajue hilo.
Huko Mukera, sekta ya Mutambala, ni kwamba shirika la raia ndani ya sekta ya Mutambala tarafani Fizi limekemea vikali tabia mbaya baadhi ya wananchi wa Mukera wanakuwa wanatoa maneno ya uongo ili kuchochea vitendo vya watu kujichukulia sheria mkononi, jambo ambalo ni ukiukwaji wa haki za kibinadamu. Katika mazungumzo yake na TV yako, mkuu kiongozi wa shirika la raia ndani ya sekta Mutambala, Bwana Emedi Kaongo Bieneme, amesema kuwa hali hiyo amegundua wakati alikuwa katika ziara yake aliyoifanya katika sekta hiyo. Huyu hapa tumsikilize.
Tulikuwa mu mission ya itinerance mu niveau ya Mukera na kuna hali ambayo tuliweza kuiona ambayo haifurahishi na imetufanya tuambie wakaaji wote wa sekta yetu ya Mtambala na maeneo mengine kulingana na yale ambayo tumekwenda kuona katika kijiji cha Mukera. Ni kusema kwamba ili swala la watu kulalamikiana mwizi na unakutana mtu si mwizi, kwetu tunaona kwamba inaendelea na ile inaweza leta hasara siku moja. Unakutana bibi na bwana biko wanapigana, pi bwana anaona no ifo atoke kwa ile no ya kugombana, étant donné que alipiga bibi yake, tuseme mfano batu kwa kupenda yule mwanaume akamatwe, wanalalamika mwizi paske wanajua kila mtu akisema tu mwizi atakamatika. Mena ile haiko mzuri, haiko mzuri. Tulipenda tuambie raia yetu ile si mzuri, paske ile na madhara yake. Wakati nalalamika mtu mwizi na yeye akuiba, utakutana zimoja saa gasi ya raia inapanda inakamata mtu inamuua. Wakati yule mtu anakufa, ujue kama we mwenyewe uliprovoke ile lalamiko, utakuwa poursuivi paske ulishitumu mutu mu vitu vyenye haviko kweli.
Hata hivyo, Emedi Kaongo ameomba watu kuwa wanataja mambo yenye kuwa sahihi na sio kuchochea habari za uongo.
Kwa hivyo tunaweza kuomba kwa raia yetu yote kudenonse kile kenye walishuhudia kwa macho yao. Kama mtu alikuwa naiba, sema mwizi. Kama mtu alibaka, sema alibaka. Kama mtu aliacha anapigana kulupango pia anakimbia, sema ule mtu alitaka kuuana. No kulalamika mahari za kupenda mtu apate hasara ya zaidi. Na waza ile tuliobserve Mukera, voilà pourquoi tuliona tukemee ile hali isiweze kuendelea, parce que ile na fait partie ya ma infraction ya dénonciation calomnieuse et imputation dommageable. Wakati unashutumu mtu vitu yenye haviko halali, lazima serikali ikuweke mikononi. Wakati unapenda kutangazia mtu vitu kwa malengo ya kuhatarisha maisha yake, lazima serikali ikukamatie hatua. Na hiyo kwa kuepusha raia yetu na madhara yote hayo, tunaomba wakuwa na denonse vile vitu ambavyo wanaona kwa macho yao, si kutamani kuropoka kitu ili kiweze kuletea mwingine hasara.
Na huko Misisi tarafani Fizi ni kwamba mkuu kiongozi wa idara ya ujenzi na mafundi na miundombinu ITPR tarafani Fizi, Bwana Christophe Bonane, anapatikana kwa sasa ndani ya kijiji cha Misisi, sekta Nganja, tarafani Fizi kwa ziara yake ya kikazi. Kwake kiongozi huyo ni kwamba ziara hiyo ya kikazi inalenga mambo mbalimbali kwa ajili ya kuboresha kazi ndani ya sekta Nganja kama anavyoeleza.
Tuko kwenye ziara ya kazi katika sekta hii ya Nganja, ndiyo tarafani hapa Fizi, katika vijiji mbalimbali ikiwemo Lubonja, Lulimba, Misisi pamoja na Nyange. Tunaendelea kutembelea vijiji mbalimbali kwa ziara hii ya kazi. Kwa muda huu tunapatikana hapa Misisi kwa lengo hiyo tu ya ziara ya kazi. Lengo ya ziara ya kazi, ndugu mtangazaji, tunaweza kufahamisha kwamba tunaendelea kuhamasisha na kufanya sensibilisation. Tutaendelea ku renforcer makapasite ya ba constructeur na tunaendelea kuangalia nini namna gani wanaendelea kutoa ushuru au taxation, na hivyo hivyo tutakuwa na kwenye ziara hii tunaendelea kufanya control technique ya construction, inamaanisha tutaendelea kufanya uchunguzi kwa hali ya kazi na
Pamoja nayo, Christophe Bonane ameongeza kuwa Kupitia ziara hiyo ni fursa kwake kuhamasisha mafundi na wenye wanatumika katika idara hiyo ya ITPR kwa ajili ya kazi zake. Tumsikilize mara tena.
Tunapoendelea na kazi kwenye sensibilisation tunayo, ndiyo tunaendelea kukumbusha na kuelewesha waingenier au watechnicien service yetu ni nini na inahusika na nini. Tunaendelea kuhimiza au ambao ni watechnicien au engineer kupatikana katika vikundi vyao ambavyo vinaweza wasaidia kuwaonyesha njia mbalimbali za kazi na kanuni za kazi. Ndiyo tunaendelea kwenye hiyo sensibilisation kuwafahamisha namna ya kulipa ushuru au tax kwa njia iliyo sahihi, sio kupana pesa bila kupewa vitambulisho halali. Na taendelea kurenforcer makapasite zao. Kuna wale ambao wanatumika kazi na wajue lengo za kazi, kwa hiyo tutaendelea kwenye kazi wanazozifanya kuwaonyesha gisi wanaweza heshimisha kazi zao. Tutaendelea kuwaonyesha wapi na vitengo gani ambavyo wanaweza lipa pesa zao kwa ajili kuonyesha kwamba walilipa halali pesa zao kwenye dukuduku ambazo tumekutana au kupambana nazo kwenye eneo. Tutaendelea kuonyesha kufanya control technique ya baconstructeur. Uchunguzi huu utafanyika kuchunguza vibali ambavyo wanatumikisha, kuchunguza hivyo hivyo kazi wanayofanya, kuchunguza hata viwango au qualification ambazo wanazo kulingana na kazi ambao wamezifanya. Nawaza hiyo, ndugu mtangazaji, ni lengo na shabaha ya hii ziara katika eneo hili.
Kupitia taarifa ya huko Misisi ndipo tumefika mwisho wa habari zetu siku ya leo. Shukrani kwa wewe ambao tutegea sikio na kutupa macho mwanzo hadi mwisho. Vile vile niweze kumpongeza rubani wangu ambaye ni Bato Wela Mkasa Placide. Kumbuka kwamba hii ni Fizinews24 TV, TV ambayo inapatikana mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tukiwa katika mji wa Baraka. Msomaji wako alikuwa ni mimi Safari Almas Lemetinoir. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati na kwa muda sahihi. Bye bye.
Fizinews24, Fizinews24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizinews24, Fizinews24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.